Naam, kama kawaida, sio mwingine ni MC 001 MC Songora katika kipindi chako ukipendacho cha Sema na MC Songora. Leo mtawalia tumeweza kurudi rasmi katika runinga yako ya Songoliz TV ikidhaminiwa na Anika Community Media chini ya shirika la Manyatta Youth Entertainment CBO, nikiwa mimi ndio wako mpendwa Nyonda Mkaliaini. Katika kila namna tuko na gumzo letu chini ya kipindi My Inspirational Journey, yaani safari yangu yenye kupeana motisha. Na leo ndugu mpenzi, tuko naye kijana shupavu, kijana ambaye ameweza kuishi katika njia ya kujikakamua. Nasema kwamba anagagaa na upwa hali wali mkavu kuanzia akiwa mdogo, amepita changamoto nyingi sana katika aushi yake au maisha yake ukipenda, na hivi leo yuko na story juu ya maisha yake ambayo bila shaka wewe msikilizaji wetu wa Songoliz TV, mtazamaji wetu wa Songoliz TV na Nika Media utaweza kupata motisha katika maisha yako. Ndugu mpenzi, jiunge nasi katika safari hii ya My Inspirational Journey, na mgeni wetu wa siku ya leo si mwingine bali ni Kasim Ali, ukipenda kwa jina lingine aka wanasema ni MC Igwe. MC Igwe, kijana mtanashati. Ndugu, karibu sana katika studio zetu za Songoliz TV.
Asante sana ndugu yangu. Asante.
Karibu sana, jisikie nyumbani.
Asante.
Kama kawaida, hili ni gumzo, mazungumzo ambayo yako huru. Jisikie huru unapoongea katika mjadala mzima huu.
Naam.
Nikianza moja kwa moja, watazamaji wetu wamekuwa wakiuliza kutoka tulipoweka ile posta katika mtandao, huyu MC Igwe anapewa shavu sana, ni nani?
Naam.
Pengine kutakueleza kwa ufupi tu, MC Igwe ni nani?
Sawa, mimi ni Kasim Ali, aka watu wananiita MC Igwe, ni master of the ceremony, na pia ni actor na pia ni mfanyikazi wa Parliamentary Constituency Office ya Likoni, ikiwa ni ofisi ya mbunge ile ya Likoni. Ya, na pia mimi ni baba mtoto mmoja, ukipenda unaweza niita Baba Queen.
Naam.
Ya, Baba Queen, na ni mzaliwa wa Likoni na naishi Likoni. Huyo ndio Kasim.
Naam. Safi sana. Kasim MC Igwe.
Yes.
Naona una tajiriba kubwa sana.
Yeah.
Umeshika nafasi tofauti katika jamii.
Yes.
Na pengine moja kwa moja kutaka kuelewa zaidi pale ulipofika sahihi, kama MC Igwe, kama mfanyikazi wa bunge la kitaifa katika ofisi ya Likoni, pengine katika maisha yako utotoni, pengine wewe uliweza kulelewa sehemu gani, ulizaliwa wapi, na pia umesomea wapi, halikadhalika?
Naam. Yeah. Yes.
Naam.
Naam. Mimi nililelewa Likoni, sehemu moja inaitwa area ya Manyatta.
Naam.
Manyatta huko Likoni ambayo iko katika eneo la Timbwani Ward. Hiyo ndio sehemu ambayo mimi ndo nilizaliwa na pia nikaweza kwenda kulelewa sehemu ya inaitwa Bomani.
Naam.
Nilikwenda kule kulelewa na nyanya yangu kwa muda mchache, alafu shule ya msingi nikaweza kusoma pale Puma. Kutoka pale Puma, then nikaenda kule Shimba Hills.
Naam.
Nilipotoka Shimba Hills then nikaja huku kando na kando kutafuta zile certificate ndogo ndogo.
Naam.
Naam, na pia katika historia yangu ilikuwa na changamoto nyingi sana.
Naam.
Ikitazama kwamba
Kabla tuje kwenye changamoto, ningelipenda kwa sababu tunapenda kuanza kuongelea heri kabla tuende kwenye changamoto katika maisha, inakuwa ni bora zaidi, alafu baadaye tuweze kupata njia mbadala ni vipi pengine ujinasua katika zile changamoto.
naam. Naam, naam. Naam.
Sasa moja kwa moja katika maisha yako ukiwa pale utotoni, pengine ni maswala gani ambayo amekutokea wewe kama MC Igwe pale utotoni, ambayo leo ukikaa ukiwapiga darubini unasema kwamba mimi kweli ni jemedari, mimi ndio yule?
Naam. Jemedari. Okay, katika sehemu nyingi nitasema kwanza, katika shule yangu ya upili ili through my talent iliweza kunipatia nafasi, nikaweza kuitwa Shimba Hills School, nikaenda kusoma through my talent, kwa sababu kama actor Ilikuwa by the way, hiyo time ilikuwa sijui nitafanya vipi, kwa sababu hiyo time kulikuwa na changamoto kwamba baba yangu na mama yangu walikuwa wameachana.
Naam. Wameachana.
Unaona?
Naam.
Na baba yangu ikawa ameelekea sana upande wa mama yangu wa kambo.
Alright.
Ikawa yuko kule sana. Kwa hiyo ikawa vitu vingi hashughuliki huku tena nyumbani. Hashughuliki kwamba mimi nitakwenda vipi shule tena, masomo yangu atakwenda vipi tena. Ikawa sasa mama kama mama anashughulika yeye kama yeye. Lakini ukiangalia wakati huo mama yangu naye alikuwa pia hana kipato cha maana cha kwamba ataweza kujiendeleza. Basi nikachukua nafasi ile through my talent nikaweza kushowcase katika shule na Shimba Hills wakaniita, wakanipatia ile nafasi, nikaweza kusimamiwa kuanzia form 1 mpaka form 4. Nikaweza kusoma pale shule ile ya Shimba Hills. Naam. Na katika hiyo yote mpaka leo ninajivunia kwamba through my talent basi nimeweza kufikia pale. Tukija tena mbali na katika utoto ni kwamba kuna changamoto, kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yakihappen wakati ule.
Naam, naam.
Sana sana katika sehemu zile ambazo nililelewa.
Alright.
Kuna vijana wengi walikuwa ni wa vijana ambao wanatumia mihadarati, vijana ambao wanajiunga na masuala ya kigaidi sana sana. Lakini utapata kwamba ni maumo umo, lakini kimimi hao hao ndio watu tunaenda tukacheza boli nao, tunaenda kufanya zoezi. Mimi by the way nilikuwa nakimbia kutoka Manyatta pale mpaka Sheli kule.
Naam.
Zoezi tu na hiyo timu yote. Lakini tukifika kule wenzangu wakimaliza zoezi pale wanatoa bangi, wanavuta, lakini mimi nawaangalia kama hivi tunawaangalia. Unaona? Na katika hiyo nafasi nikajiona kwamba mimi basi itakuwa mimi ni mtu muhimu sana. Unaona? Kwa sababu kama wenzangu wanaweza tumia mihadarati mbele ya macho yangu, na hao hao ndio naenda nao na hao ndio narudi nao, lakini mimi sitatumia ile mihadarati. Naam.
Na pengine ni nini haswa ambayo ilikuwa ina kuzuia kutumia mihadarati wakati hao ni rafiki zako, unafanya nao mazoezi pamoja, ukifika baharini kule unajivinjari, kwa nini wewe ulikuwa unajitenga? Ni kwa nini?
Ukiangalia sana sana katika malezi yale ambayo nilikulia pale, malezi ya kidini dini, unaona, alafu ilikuwa tayari sisi tushaambiwa na wazazi kwamba kuna vitu fulani sivyo vitu vizuri, ukiweza kutumia hivi basi unaweza kuangamia kwa jambo hili ama jingine.
Naam. Naam.
Basi hiyo ni kitu ambacho tayari kilikuwa kwenye akili yangu kwamba kitu fulani ukitumia kumbe kinaweza kuletea madhara fulani, unaona, zaidi kikakutia wazimu ama kikakuletea matatizo mengine mbalimbali, unaona. Kwa hiyo mimi tayari pia tuseme pia ni Mungu pia alikuwa anani protect kwa sababu sikuwahi kufikiria kuweza kutumia ile mihadarati. Hata nikiona wanavuta hapo, lakini mimi nafuata shughuli zangu. Wanavuta pale, mimi nafuata shughuli zangu.
Kwa hivyo wewe kitu kilichofanya kwamba ukajitenga ni masuala mawili.
Naam.
Kwanza ni swala zima la dini, kwamba ulikuwa unaongozwa na masuala ya Maulana.
La dini. Yeah. Naam.
Maulana.
Yeah.
Pili ni swala la malezi.
Malezi.
Wazazi walichangia pakubwa kuweza kuwa katika hali iliyo sawa.
Naam. Yeah.
Ni masuala muhimu sana. Nikija moja kwa moja, kaka yangu Igwe. Naam. Tukija katika ujana wako ule, licha ya usanii, licha ya kufanya mazoezi, pengine ni masuala gani mengine ambayo ulikuwa unajihusisha nayo kama kijana kabla kuweza kutambua rasmi kwamba nafasi yako ya kushika ni sanaa?
Naam.
Naam.
Sana sana mimi kitu cha kwanza ambacho mimi niliweza kujihusisha nacho ilikuwa ni dance zile. Dance zile za shule. Na katika hizo dance za shule ile ku dance dance, cultural dance.
Ulikuwa unanengua?
Nanengua, mimi nilikuwa mkali.
Unaweza sasa kunengua?
Mambo hayo ya bega. Hiyo kwa jua mimi ni nani? Nisipokuja shuleni dance haichezeki.
Haifanyiki.
Haifanyiki. Mpaka mimi mwenyewe
Ikiguswa gonda, uko ndani.
Niko ndani.
Sengenya.
Niko ndani. Alafu mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana mambo ya trip.
Alright.
Kwa hiyo michezo yoyote ambayo najua tutakwenda trip niko ndani. Unaona? Kwa hiyo ikifika drama festival niko. Ikifika music festival niko. Unaona? Kwa hiyo vile ndio vitu sana sana ilikuwa vinanikibizi na vitu ambavyo viko katika mind yangu. Kwa hiyo mpaka nilipomaliza shule nikajipata kwamba tayari najihusisha sasa na masuala haya ya sanaa.
Naam.
Unaona, kwa sababu ni vitu ambavyo niliweza kuvianza shule. Lakini pia sitakuwa mchoyo wa fadhila.
Kwa nafasi yangu hii kama MC ndio ilinichangia mimi nikaweza kutambulika kisanaa na vitu vinginevyo.
Naam.
Kuna time fulani niliweza kupata vijana wa Manyatta wanafanya hizi outreaches zile, community outreaches, wakihamasisha watu pale, ndo pale nikakutana na wewe bwana.
Alright. Ah, aha.
Nikakutana na wewe pale tukazungumza kitambo sana.
Kitambo
Nikakutana na wewe pale sana, sijui kushika mic, sijui mic yashika vipi, lakini nikakwambia bana, mimi naweza.
ulikuwa mdogo sana eh? Aha. Aha.
Waweza wewe? Naambia mimi naweza hii bana, jaribu bana, nifundishe fundishe ndugu yangu.
Ulikuwa umekaa unabonyea, yani ueleweki eleweki, uenda mbele warudi nyuma.
Wakati ule wa kirikiri, napiga kirikiri yangu. Sasa jamaa nichukulia hapo kuta, huyu jamaa kirikiri anataka apewe mic aseme nini?
Yebo yebo.
Hebu huyu jamaa sasa yeye atakaseme nini huyu?
Na ulikuwa mtu na mwili wako.
Na alikuwa na mwili, alikuwa na mwili wangu, lakini jamaa nashukuru kwa nafasi ile ulionipatia, akaniambia hebu jaribu. Lakini kupitia mazoezi kidogo kidogo, ile siku ananiambia njoo tena basi kesho. Pia tuna outreach nyingine. Nakumbuka mlikuwa mnaenda Shikadabu kule.
Naam, naam.
Lakini nikajitolea nikasema sina fare, lakini nitakwenda vipi? Lakini nikatembea mpaka nikafika Shikadabu.
Ukafika Shikadabu.
Nikafika Shikadabu pale, ukaniuliza vipi, ulikuja vipi? Nikamwambia napanda gari mimi nakuja, lakini kusema kweli nilikuwa sijapanda. Unaona?
Ulitembea.
Hata miguu yenyewe ilikuwa michafu sana kwa sababu ya kutembea kutoka kule mpaka kule. Unaona? Kaja pale nikajihusisha pole pole, na ndio hapo sasa watu wakaanza kutambua kumbe nikifika pale Manyatta nikapata watu kumbe wanafanya acting pia, na nikajihusisha hapo. Nilipojihusisha hapo, jamaa kumbe jamaa ni mkali pia acting. Wacha ingie hapo basi apige. Na ndo hapo mpaka sasa imefika kiwango cha kwamba ni mtu tajika. Nikitajiwa Igwe, nimeweza kuingia katika tamasha mbalimbali. Wakisema MC Igwe, niko katika tamasha za kitaifa, niko katika tamasha za county, niko katika tamasha za hapa hapa local, unaona. Lakini yote ni kwamba hivi sasa Igwe sio mtu yule alikuwa. Igwe sasa ni mtu mwingine. Manake pia nimeweza kujihusisha na filamu kadha wa kadha.
Alright.
Unaona? Na pia katika vipindi kadha wa kadha. Unaona, katika nchi yetu hii ya Kenya. Unaona? Ya, manake ukiangalia kuna kipindi kama Fedha ambacho inaonyeshwa KBC.
Alright. Alright.
Nimeweza kuingia pale. Kuna kipindi chingine ndani ya Maisha Magic, Njoro wa Uba, pia nimeweza kuingia pale.
Njoro wa Uba pia umekuwa na?
Ya, nimekuwa ndani pale.
Naam.
Nikafanya shughuli kadhaa pale ndani. Unaona? Na vinginevyo. Unaona? Hata kama si pati nyingi sana, lakini nimeweza kuwa pale. Japo hichi kipindi cha KBC Channel 1 ndio nimeweza kuhusishwa sana pale.
Alright.
Naam. Na pia
Pengine kabla uendelee katika success stories zako, ningependa kutaka kujua, sababu wengi wanajiuliza, Kasim Ali Siri ndio jina lako rasmi. Hii MC Igwe, pengine kama unakumbuka, ni wakati gani iliweza kuchipuka na kwa nini ukagandama na hili jina? Kwa sababu limekuwa na umaarufu zaidi kuliko jina lako rasmi.
Naam.
Nafikiri watu wengi sana leo ndo wanasikia kwamba Unaitwa Kasimu.
Kumbe naitwa Kasim.
Naam.
Ni kweli. Sana sana I think huo wakati mimi ndio mtu wa kwanza kuweza kuchange ile Igwe ya TV to Igwe MC.
Alright.
Na watu ndio wakalichukua kila mahali.
Aha.
Unaona? From shule pale, shuleni pale nilipokuwa. Sana sana kulingana na zile movie ninazoangalia za kina Igwe. Sasa na mimi nikapenda sana kusema ile Igwe.
Kwa ulikuwa unapenda sana zile filamu za wa Nigeria.
Za Nigeria, unaona?
Naam.
Kwa hiyo mimi kawa napenda sana kusema ile Igwe Igwe. Basi jamaa wakaniita Igwe. Katika tamasha za shule nikaanza kuitwa kama MC, basi wewe ndio utakuwa MC wetu.
Aha.
Sasa tayari yule MC wa kusema Igwe, Igwe Igwe.
Aha.
Basi katika tamasha mbalimbali katika nchi hii nikaanza kufanya ndio hivyo, basi jina likamea Igwe.
Alright.
Mpaka leo naitwa MC Igwe.
Aha.
Yes.
Sasa tuje rasmi kwa sababu upenda katika kipindi chetu hichi cha Inspirational Journey.
Yes.
Watu wanapoona kwamba MC Igwe huyu wa leo ametajika, ameandikwa kazi na mbunge wa Likoni Mishi Mboko katika ofisi zake.
Yes. Yes.
Kuna masuala ambayo Mishi Mboko aliona kwako, viongozi wengine waliona kwako, shirika la Manyatta liliona kwako mpaka kudhamini kwamba wewe unaweza.
Yes. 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 Naam.
Lakini bila shaka Upenda vijana katika segmenti hii wasiangalie tu success ya yule kiongozi, wasiangalie tu kwamba pia mimi naweza kuwa MC Igwe. Ni vyema waweze kuangalia ile safari yake katika safari yako kutoka utotoni, tukija katika changamoto sasa, changamoto gani ambao wewe umepitia na mpaka wa leo ukikaa ukifikiria unasema kweli mimi katika miongoni mwa watu waliopitia changamoto, basi mimi ni mmoja wao, na singelipenda mtoto wangu ajapitie changamoto zile.
Kabisa. Ulianzia wapi? Naam. Naam. Yeah. Na changamoto ya kwanza nitasema mambo ya ukewenza.
Naam. Aha. Yaani ukiweza kuwa una wake wawili ama watatu, suna ya Mtume.
Uwe mtu yani mzazi kama baba, yani kama baba uchukue uwe na bibi huyu na uwe na bibi huyu.
Oh, okay.
Unaona, ukiwa na mabibi wawili ama watatu ama zaidi, japo dini zinaruhusu, lakini basi kutotekeleza sasa, kuteteleza wale watoto ambao labda telekeza, yes, telekeza kwamba hawa watoto hata kama umeachana na ule mzazi ambaye alikuwa upande ule mwingine, basi hawe mtu pia ataweza kuangalia wale watoto wake.
All right. Kutelekeza. Naam. Aha. All right.
Unaona, hata ukiachana na ule mke. Kwa hiyo mimi changamoto yangu ambayo ndio changamoto kubwa ni ule mama yangu alipoachana na mzee wangu.
All right.
Hiyo ndio ilikuwa
Mama yako pengine mtazamaji aweze kuelewa zaidi. Mama yako alikuwa mke wa kwanza katika ndoa, wa pili.
Alikuwa mke wa pili. Yeah.
Kwa hiyo aliolewa mke wa pili, yeye ndo aliingia katika ndoa ambayo tayari ilikuwa imenawiri.
Aliolewa mke wa pili na ilikuwa tayari, naam.
All right, all right.
Unaona, kwa hiyo pale wakaweza kuachana, unaona, na walipoachana basi akaacha na watoto, akasema sasa hawa watajipanga vile watakavyojipanga, watakavyojipangaga vile watakavyojipanga.
Ah.
Naam, hiyo ndio kitu ambacho ilikuwa changamoto kubwa kwangu, maanake sasa masomo ikawa yanaanza kutatiza, unaona, kwa sababu mzazi naye alikuwa anategemea baba, unaona, ndio ambaye ataweza kumsomesha mtoto mpaka aweze kumaliza kwa kila kitu, unaona.
Naam, naam.
Lakini imefika kiwango cha kwamba mzee anaona si huyu yuko huku, mimi wacha nitashughulikia hawa watu wangu, unaona.
Naam, naam.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa changamoto nzito. Alafu baadaye tena mzee mwenyewe akaja akafariki,
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mungu amweke pahali pema.
Pole.
Alafu pia kitu kingine kilichofuata, mamangu naye akaenda.
Pengine inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pengine wakati mzee anafariki, kama unakumbuka, ulikuwa mtu wa miaka mingapi?
Ilikuwa miaka 19 hapo.
19.
Naam, miaka 19.
Oh, kwa hiyo ulikuwa ushakuwa mtu mzima tayari, una kitambulisho chako.
Nishakuwa mtu mzima, yani naelewa elewa. Naelewa nini nini na vipi vipi. Unaona? Naam. After hapo basi mzee naye mama naye pia akaenda mbele zake.
Mama pia naye akaenda mbele zake.
Unaona? Lakini sasa kupitia pale kuliachwa mtoto mdogo, unaona?
Ulikuwa muda gani baada ya baba kufariki?
Miezi kadhaa walifuatana.
Miezi. Kwa hivyo walifuatana, bila shaka walikuwa wanapendana.
Itakuwa ni hivyo, itakuwa napendana. Pia mimi itabidi mpate wangu wa hivyo.
Inshallah tunasema. Naam.
Sasa mzazi naye maimamu naye akaenda. Alipoenda sasa tulikuwa na ndugu yetu mdogo.
Alright.
Unaona, sasa yule ndugu yangu mdogo ikafika kiwango cha kwamba hakuna mtu mwingine atakayemwangalia.
Aha.
Sasa wewe mtu ambaye uko hapa hakuna kazi, inabidi unamchukua yule mtoto uweze kuishi naye
Kwa hivyo moja kwa moja ukajibandika bila kupenda jukumu la kuwa mzazi, licha kwamba bado wewe pia unahitaji kuangaliwa.
bila kupenda, la kuwa mzazi, kuangaliwa.
Naam.
Sasa mimi tayari automatically nikawa mzazi. Unaona? Ikabidi ndipo sasa namlea yule kijana. Unaona? Na katika desturi ya yule mtaa vile watu walivyo, mtaa wa watu wa kuweza kutumia mihadarati, mtaa ambao unasifika kwa hali mbaya, ukora. Kwa hiyo mimi tayari akili yangu ikakuwa tortured ya kwamba sasa nitaishi vipi hapa na huyu ndugu yangu hapa na hii hali, na mimi mpaka niende nikatafute nijue nitafanya vipi. Na kitu kikubwa mimi ilikuwa chanisaidia sana ni mambo ya outreaches.
Alright.
Naende mahali kuna outreaches, tuende na mashirika tufanye hamasa, upate kitu kupitia hapo, uje umlishe ndugu yako. Upate kazi ya UMC, uje uone utafanya vipi, uende ukalishe ndugu yako. Unaona? Pole pole mpaka akafika kiwango cha kwamba nikampeleka shule.
Alright.
Soma shule fulani inaitwa Batana hapo. Huyo madam sitamsahau, nilikwenda nikamrai, akakubali kwamba sawa, wacha tumsomeshe.
Naam.
Elewa.
Moja kwa moja katika kipindi hichi napenda sana watu ambao wametia na tija katika maisha na tuweze kuwapa shavu. Pengine huyu madam unayemtaja ambaye huwezi kumsahau ni nani, anaitwa nani?
Jina lake siwezi likumbuka, lakini yeye ndio alikuwa director pale shule ile ya Patana
Yapatana Institute. Naam.
Institute, Patana Primary and Secondary pale.
Alright.
Yule ndio mwenye ile sehemu ambayo ndio alikuwa kama director.
Ama ni huyu madam mfupi kwa anaitwa Rose?
Ya mfupi aitwa Rose. Nikaenda pale nikazungumza naye pale, naambia hebu naomba unisaidie, kuna huyu ndugu yangu hapa, kuna hivi na hivi na hivi, tulifiliwa, lakini mimi sijui naanzaje.
Aha.
Hebu nisaidie asome ili asiende pahali pabaya ama akaja akatatizika zaidi katika maisha.
Naam. Naam.
Ile kama mzazi naye akakubali, akamsomesha yule ndugu yangu. Lakini sasa ile shule nayo ikaja ikafika kiwango, kuna sehemu fulani kukaletwa mwalimu mwingine, akawa sasa yeye ndo anashughulikia ile sehemu.
Naam.
Kwa hiyo ile management ikamtoa yule madam, kukaletwa madam mwingine ambaye yeye tutakuwa anashughulika.
Alright. Mwingine kuja kusimamia. Naam.
Sasa na yeye sasa ile madam alichokifanya, wale watoto wote ambao kuna wale ambao yule madam alikuwa ameweka pale anawasomesha, akaanza kuwaitisha fee.
Alright.
Unaona? Alipoanza kuitisha fee sasa, elewa, akaanza kuitisha fee nini na nini, basi watu waweze kutoa fees na nini, mimi mpaka nikapigiwa simu, nikaja pale nikasema, lakini mimi nilikuwa nimeambiwa hii iko under new management.
Kwa sababu akawa haelewi historia. New management.
Basi hapo akanikoroga tena, ikabidi nikamtoa tena mtoto pale, akaja nyumbani akatulia kama miezi miwili.
Naam.
Akatulia kama miezi miwili, nikatafuta njia mbadala sasa kupitia hapo, nikaona jinsi gani ambayo ataweza kwenda shule bado. Nikatafuta shule nyingine tena, nikaenda nikarai tena mtu, nikaenda nikarai, mwalimu akaweza kumweka shule, lakini akasema mimi nitakupatia miezi miwili, wewe umetafuta umeweza kutafuta pesa.
Pesa.
Bahati nzuri sasa kukawa kuna demu wangu fulani, demu huyu aliniokoa, huyo mpaka leo huyu aliniokoa mpaka leo, yani siwezi msahau, ya msichana mmoja ambaye nitampigia salute hata kama tuliachana, lakini
Demu. Mpenzi. Nonda mkalia hii. Mashallah. Kama uko huru mtaje.
huwa namsalute.
Ajihisi.
Hivi sasa ameolewa, unajua naweza nikimtaja atakuwa mtihani.
Ameolewa. Alright. Tunaelewa, sije ukamsha vurugu huko.
Kumbe yule jamaa alikuwa unaona, ana uhusiano na shule ile ya Royal Seed ya pale Mtongwe.
Alright.
Akaenda pale akanisaidia, akazungumza na mwenye ile shule.
Naam. Tafadhali mwalimu huyu mpenzi wa Igwe, pote ulipo, tupenda kupatia shukrani za dhati kwa sababu umeweza kuokoa kijana wakati alikuwa anahitaji zaidi, na tukutakia ndoa yenye heri popote ulipo.
Naam kabisa.
Allah akuwezeshe na mume wako mpendane zaidi ulivyompenda Igwe.
Amen.
Naam.
Amen, amen. Akapeleka pale Royal Seed. Namshukuru yule director, alikubali kwamba yule mtoto asome pale bure mpaka amalize. Akaingia pale akamaliza, na mimi sasa nikamwahidi yule mtoto, nikamwambia fanya bidii yako yote, lakini upige at least upige 370 marks zako za KCPE.
370. Kwa sababu ulikuwa na mpango sasa.
Ushaona, kwa sababu nilikuwa nishapiga hesabu ya kwamba tuna ndugu zetu Base Titanium, unaona, tunaweza kwenda zungumza akapata scholarship, unaelewa. Kuna kina Equity na mashirika mengineyo, unaona, ambayo wanaweza peana scholarship, unaona.
Naam.
Kwa hiyo mimi akili yangu tayari nikajua kuna uwezekano kwamba yeye apate scholarship, lakini iwapo atapiga 3 something, unaona, kwa sababu kuna hizo scholarship mpaka ufike 350 upate, unaona. Kwa hiyo basi nikang'ang'ana kijana wangu nikamkelisha, by then nikamkelisha kwamba ona maisha vile alivyo, mimi sasa hii ndio nang'ang'ana, unaona. Kwa hiyo nakuomba uweze kufikiria hili swala kwamba hapa nataka kukusaidia wewe uweze kuendeleza na masomo. Kwa hiyo ili uendelee na haya masomo vizuri ama vyema, wewe fanya yoyote, lakini hakikisha umepiga 3 something. Basi alhamdulillah yule kijana alinisikiza na kweli alipiga 372, ya 372 hapo. Alipopiga zile marks, basi mimi tayari nilianza kutafutana Nikaanza kutafutana huko na kule. Lakini ikawa kama ambaye kidogo zile juhudi zinagonga mwamba.
Unaumia.
Naumia. Nikajaribu kutafuta mpaka niliwaje kujaribu rafiki zangu mbalimbali. Rafiki zangu haswa walikuwa wanapeana scholarship. Nikamjaribu rafiki yangu, hebu nisaidie, lakini akanikumbusha siasa.
Ana.
Ambia siasa fulani wakumbuka, bana ulinipingia mtu wangu. Kwa hiyo bana mimi ngumu mimi nikusaidie. Wewe bana fuate mtu fulani na mtu fulani wakusaidie.
Ndio uliwasaidia kwenye kampeni.
Kwenye kampeni mimi nilisaidia mrengo fulani.
Naam.
Kwa hiyo basi mimi sihitaji msaada kwake yeye kwa sababu ana msaada fulani. Kwa hiyo mimi niende kwa wale ambao niliwapatia support wanisaidie.
Naam. Yeye hawezi kusaidia.
Yeah, yeye kusaidia. Kasema sasa huyu rafiki yangu wa mbavuni kama yeye ananiambia hivi, haina shida. Mimi nikasonga mbele, lakini namshukuru Madam Commissioner, mbunge wa eneo la Likoni, Mama Mishi Mboko.
Naam.
Mungu amweke na amjaze nyingi baraka. Nilikwenda pale kwake.
Naam.
Nilipokwenda pale kwake nikamwelezea mtoto ni yatima, hana cha kumsaidia, tafadhali naomba umsaidie.
Naam.
Tafadhali. Akaniambia, Mbona sasa hukuniambia tangu kitambo?
Mama Commissioner.
Nikakusaidia hili swala. Na kulikuwa kuna scholarships mimi mwenyewe nazifuatilizia, kuna hivi na hivi na hivi, mbona sasa wachelewa? Ulikuwa wachelewa kwa nini bwana? Mimi nilijaribu kupigia simu, unajua tena waheshimiwa bana, mara yuko bunge, mara yuko wapi, mara yuko wapi, kushika simu zake sio rahisi. Unaona?
Inakuwa mtihani.
Inakuwa mtihani. So kwa hiyo ile ukimpata, kwa vile vile umekutana naye, wewe mwambie hapo hiyo shida aweze kukusaidia, aweze kukusaidia. Basi nikajaribu pale kuzungumza naye mheshimiwa, akaniambia basi sawa, hilo jina zungumza naye manager hapa. Na manager wangu pale anaitwa Mohamed Nyembo.
Mohamed Nyembo.
Zungumza naye hapa manager.
Kijana shupavu.
Kijana shupavu. Nikamwambia hebu zungumza naye. Aliponiambia hivyo basi nikazungumza naye pale, manager akaniambia haina shida, tumsaidie huyu bana mwenzetu.
Naam.
Unaona? Na kweli nishukuru akaweza kusaidika na scholarship ya akanipatia link by the way. Akani link up na shirika lile la Best Titanium. Kuna nafasi ambazo zilikuwa zinapeanwa na member wale wa CDAC ya watoto ambao wamepiga 3 and above. Unaona? Basi akapata nafasi ile. Akaweza kuchukuliwa, kijana akaenda akasoma. Ambapo hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa ambayo ilikuwa inanila kichwa. Maana mimi nimempromise kijana, wewe pita tu, ukipita mimi nakupeleka shule. Unaona? Lakini sasa ikawa kuna mtihani fulani. Lakini namshukuru mbunge wa eneo la Likoni, namshukuru pia na manager kwa kuweza kulitilia mkazo ile swala. Kwamba mpaka ikawezekana mimi kupata ile nafasi, ndugu yangu akaweza kwenda kusoma. Na pia licha ya hayo yote, mbunge mwenyewe Likoni akanipatia na kazi. Elewa?
Kabla tuende hapo, ndugu yangu, nataka watu waweze kuelewa kabisa historia ya MC Igwe.
Naam.
Moja kwa moja kabla tukapata kupatia shavu yule mbunge wa eneo hili la Likoni, Bi Mishi Juma Mboko, kwa kuweza kupeana nafasi kwa kaka yako wakati ulikuwa unahitaji zaidi kuweza kukupatia njia ya kupata scholarship.
Mishi Mboko, Naam. Kabisa.
Bila shaka ni nafasi ambayo lazima uipatie, umpe shavu kiongozi vile vile pamoja na meneja wake Mohamed Nyembwe, kwa sababu aliona kijana mwenzake amefika, wengi wana roho zao huenda wangeweza kukanyaga kusema kwamba huyu jamaa pia vile vile yeye alikuwa mrengo ule na ule, mimi siwezi kubali, lakini aliweza kukubali.
Kabisa. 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 Alikuwa mrengo fulani. Naam. Naam.
Kabla tuje hapo kwa kupata kazi, wewe kama kijana, ni vipi ulijipata katika mambo ya kisiasa?
Naam.
Ulijipata vipi katika mambo ya kisiasa? Kwa sababu ulikuwa ni msanii ambaye unafanya kazi na mashirika sio ya kiserikali, lakini ni vipi ulijipata kuingia katika siasa?
Naam. Naam, vitu vingine huwa vajingiliana venyewe.
Naam.
Hususan ukiangalia mimi kama community mobilizer ambaye na uweledi wa kumobilize watu na fikra za kuweza kuongelesha watu, na pia sikuwa mtu sana sana wa kuweza kuponda mwanasiasa, lakini nilikuwa mtu iwapo kuna mahali kuna jambo limekoseka, basi natoa hoja ya kuweza kurekebisha.
Naam.
Unaona?
Sasa na katika shughuli mbalimbali utapata kwamba shughuli nyingi ilikuwa mbunge wa eneo la Likoni anafika. Unaona, katika shughuli mbalimbali ambazo mimi nishakuwa MC, shughuli mbalimbali ambazo nimeweza kufanya za community, utapata mbunge mwenyewe alikuwa akifika. Kwa hiyo mbunge kwa katika kule kufika, yeye mwenyewe tayari aliona huyu kijana ana nguvu fulani. Unaona? Kwa hiyo katika hii nguvu yake nikimleta karibu tunaweza fanya kazi pamoja vipi? Unaona? Tunaweza fanya kazi pamoja namna gani? Na hapo taratibu sasa ndo tukaanza pole pole mazoea naye, na uzuri the manager ambaye alikuwa pale na mpaka sasa yuko, Bwana Mohamed Nyambwe, hakuwa mtu mchoyo. Ni mtu ambaye ukihitaji mheshimiwa, kuna swala lako, uko na idea yako, anaweza kukupeleka mpaka pale bana, njoo hapa, usinisumbue na simu nyingi, njoo huyu hapa mbunge, zungumza naye. Unaona, ama ukimpatia hoja fulani, anachukua hiyo hoja anaisukuma pale kwa mheshimiwa, lakini pia hapo wakati atakuwa ashakupigia simu, njoo hebu pinpoint ile hoja yako. Unaona? Kwa hiyo katika ule yale mazoea na yule mbunge katika function mbalimbali kuweza kuniona, na pia katika hoja fulani ambazo nishaweza kumwambia in person ya kwamba bana mheshimiwa, kuna kitu fulani hivi na hivi na hivi unachokifanya sicho, jaribu kufanya hichi kitakuwa kizuri zaidi. Unaona, mheshimiwa fanya. Sasa alipenda na mbunge kama mtu mzuri ambaye wasikiza maneno ya wananchi, mtu ambaye anapenda ideas za vijana. By the way, mbunge wetu wa eneo la Likoni, hilo ndio jambo ambalo ni zuri sana ambalo wanampatia kongole nalo, ya kwamba anapenda sana kusikiza mawazo ya vijana, ideas mpya, hari mpya za vijana, ana naye anapenda kupush kuweza kuwasongeza mbele vijana. Naam, sasa hapo ndio niliweza kujuana naye, na pia kabla aniweze kuniingiza katika hiyo kazi, nilikuwa na group nyingine hapo ya vijana, nikajaribu kwenda kuzungumza naye, nikamwambia bana, mbunge, hapa katika ofisi yenu, katika ofisi yenu ya NGCDF, unaona, katika ofisi yenu ya NGCDF napata kwamba mko na fund fulani ya kuweza kusaidia vijana, unaona, ya kuweza kusaidia vijana. Kwa hiyo kwa vile ya kusaidia vijana, naomba uweze kutupatia hii fund. Ilikuwa ni environment by the way that time. Naomba tusaidie. Basi mbunge yule alisema basi sawa, nyinyi andikeni proposal muipeleke pale, unaona, muweze kusaidika. Kama kuna changamoto ambayo mtahitaji, labda mimi nitaangalia jinsi gani nitaweza kusaidia, unaona. Labda ni profile mnataka kutengeneza namna gani, labda hamta qualify, nitawasaidia kupitia hapo. Na hapo basi ndio tukatengeneza urafiki.
Mkatengeza urafiki ambao umedumu mpaka wa leo.
Naam.
Nikupatie nafasi tu ndugu yangu, kwa sababu hapa katika Songoliz TV tunapenda wageni wetu.
Naam.
Na tumekuwekea hapa kinywaji angalau na uweze kuburudika.
Asante.
Bila shaka ukipata tama lako, ningependa kumgeukia basi mtazamaji. Nimwambie kwamba tuko naye MC anajiita 002 kwa sababu MC 001 nafasi ilichukuliwa kitambo na MC Songora. Tuko na MC 002 Kasim Ali Siri ndio jina lake la uhalisia, lakini watu hupenda kumuita MC Igwe.
Yes.
MC Igwe. Tuko naye kijana mtanashati kutoka Likoni. Safari yake imekuwa ni safari ya pata nishike, sukuma nikanyage, lakini mpaka wa leo hii ameweza kuwa amesimama tisti kama mmojawapo wa vijana ambao wameendelea. Nikija kwako mtazamaji, bila shaka kukumbusha kwamba hii ni Songoliz TV na kipindi chetu ukipendacho cha Sema na MC 001 Songora chini ya Anika Community Media, na bila shaka tuko na washikadau ambao wanawezesha kipindi hichi ikiwemo shirika la Zayed Micro Enterprise Seed Support Grant. Tunawapatia kongole za dhati tukiwa naye Manyatta Youth Entertainment CBO ambaye ndiyo mama wa mashirika yote katika safu hii. Vile vile tuko nayo kiitwacho Microphone. Ndugu mpenzi, kwa kukumbusha kwamba tuko live katika mtandao wa Facebook chini ya Songoliz TV, tuko live katika mtandao wa Anika Community Media, tuko live katika mtandao wa Manyatta Youth Entertainment CBO, tuko live katika mtandao wa Zayed Micro Enterprise Seed Support Grant. Ukitaka kupata kipindi hichi basi unaweza pia kujumuika nasi kuchangia. Tuma ujumbe kupitia simu nambari 0712747656, 07127476.
56. Bila shaka tutaweza kusoma ujumbe wako. Pia vile vile unaweza kuweka ujumbe au comment katika mtandao wa Facebook wa Songoliz TV ama Manyatta Entertainment CBO Zaid Micro Enterprise Support Grant. Vile vile tuko live pale. Nakumbusha pia kwamba tumewezeshwa pia na Anika Community Media ambayo ni media house ya nguvu sana. Bila shaka ni vijana wanaendesha shughuli hizi, wako na kamera safi sana, wako mpaka na drone. Ukiwa una harusi yako, ukiwa una birthday, ikiwa una mazishi ambayo ungependa yaweze kuwa na documentation ambayo itaweza kukaa kwa muda mrefu, uweze kuja kujiangalia na vizazi vyako vingine, basi ongea nasi, bila shaka utaweza kupata huduma hii katika hali ya kijamii. Sema hali ya kijamii ni kwamba ni katika hali ya chini kwa chini, ni hali ya kusaidiana. Naam, sasa tunarudi katika kipindi chetu. Karibu sana MC Igwe, apata malako bana la chai hii ya mdalasini, chai iliyoungwa ikaungika.
Maana huyu alioipika hii chai kama hajaolewa basi mpewe muoe.
Kwa nini ndugu yangu unawekeza masuala ya jikoni na kina mama? Chai hii haijapikwa na mwanamke ndugu yangu, chai hii imepikwa na mwanamke rijali wa kisawasawa.
Ipikwa na mwanamume.
Naam, katika studio zetu bila shaka tuna eleza vijana kwamba kazi za jikoni si za wanawake. Wanaume rijali kwanza ndio wanakaa jikoni kutengeza na kuandaza, bila shaka kujitayarisha rasmi kuja kuweza kulea mtoto wa kike unapompata kama umemuoa kama mke wako, na mapenzi yatanoga.
Wakipika, lakini basi ndio atie paka vitunguu thumu.
Bila shaka MC Igwe ni mcheshi. Tukirudi kwako MC Igwe, katika safari nzima hapa sasa ilikuwaje? Kwa sababu vijana wengi hujitia katika siasa, wakapiga ngonjera, wakavaa matisheti, wakazunguka, wengine wakakwenda pia mpaka kuweza kutupa propaganda, kutukana sehemu ya pili ya studio, kutukana wanasiasa wengine.
Naam. Naam.
Lakini baada ya viongozi wamepita, unapata kwamba wanajipata katika hali tatanishi, wanajipata katika hali ya kwamba wanalilia kazi hawazioni, wanatafuta msaada hawauoni, wakipiga simu hazishikwi. Kwa nini MC 002 MC Igwe ameweza kuwa sustainable? Mara ya kwanza ameingia siasa na moja kwa moja ameingia mpaka amepata nafasi, ameingia katika moyo wa mheshimiwa Mishi Mboko.
Number one, kitu kingine huwa ni sign ya kuonesha kwamba Mungu yupo na anatenda.
Naam, asante. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala nambari moja.
Ametenda. Basi.
Naam.
Unaelewa? Namba mbili, kuna vijana wengi wanafanya siasa lakini yule kiongozi mwenyewe hata hawajui.
Naam.
Yeye mwenyewe utapata hapo juu kuna mtu. Huyo mtu ndiye hapo juu yake kuna mtu. Huyo mtu ndio yamuona mheshimiwa.
All right.
Ushaelewa? Hawa hii chain yote haijulikani. Ushaelewa? Mheshimiwa akija you address watu. Unaona? You address watu lakini hawa huku chini hawatambuliki. Hawachukui ile nafasi ya kwamba
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kwenye siasa kuna mabroka uende ukapiga kazi na nguvu, lakini wewe mheshimiwa mwenyewe wala hajui kama wewe una exist.
wako kwa ajili ya mtu. Hakujui wala hajui kama kuna mtu kama wewe.
Ni mtu ndio kutana naye sasa, mimi na vijana wangu.
Na vijana wangu, ushaelewa?
Naam, nakuelewa.
Umeona vijana wangu wale? Unaelewa? Kwa hiyo sasa mimi kitu ambacho nataka kuambia vijana wenzangu, tukifanya siasa, make sure yule unayemfanyia siasa, yajua kama unafanyia siasa.
Naam.
Wewe unanifanyia mimi siasa lakini sikujui.
Oh, okay.
Mimi sijui kama wewe pia unanifanyia siasa. Mimi najua tu nilikutana na nyinyi kwenye meeting, nikamalizana na nyinyi, nikawapatia chenu, tukamaliza.
Nikawapatia hela, nikawapa 1000 moja, 200 200, tulimalizana, niliwalipa.
Nikawapatia 1000 moja. Mtakuja nipigia kura. Tulimalizana hiyo story ilisha. Unaelewa? Lakini sasa saa hii lazima tuweze kuangalia kwamba tunafaidika vipi sisi kama vijana kupitia kwamba kile tunachokifanya tunajiingiza katika siasa.
Naam. Naam.
Unaelewa? Kwa sababu tumepata kujua kwamba hivi sasa siasa pia ndio sehemu pekee pia za kuweza kutengeneza vibarua.
All right.
Unaelewa? Angalia saa hii,
Sehemu pekee.
tuseme sehemu kubwa.
All right.
Sehemu kubwa, si pekee lakini sehemu kubwa. Kwamba watu wengi sasa hivi wameingia kazini kupitia viongozi.
Naam.
Unaelewa? Kuanzia serikali ya Kenya Kwanza, unapata mtu kwa sababu alikuwa karibu na kiongozi, hivi sasa ameingia kazini. Pia wale ambao wako katika Azimio, kuna nafasi kuanzia mpaka kule kwenye EALA, I think umeweza kuona wale viongozi ambao waliweza kuwekwa kule katika zile nafasi wameweza kuchukua, ni wale viongozi walikuwa wanajulikana, wanatambulika.
Naam. Naam.
Unaona?
Kwa hiyo ni nafasi yetu pia sisi kama vijana kuweza kuhakikisha kwamba unatambulika. Usifanye siasa kwa mimi ni mtu wa mashinani, mimi ni mtu wa mashinani. Mashinani mpaka saa ngapi? Fanya kazi mashinani, lakini pia make sure yule mtu amekuona. La sivyo daily utasikia kuna watu fulani ndio wameweza kufaidika, lakini kuna vijana hapa chini ambao ndio wanafanya kazi nyingi zaidi, hawajasaidika na lolote.
Sasa wewe Igwe, MC Igwe, nataka upasue mbarika kidogo, vijana wapate kupata. Wewe ulifanya vipi mpaka ukatambulika na Honorable Mishi Mboko? Kwa sababu bila shaka ulifika pale, kuna wengine vijana tayari walikuwa wako pale, Mishi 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 anaweza jike Simba, lakini Igwe ukaja ukaingia pap mara moja.
Naam. Sasa mimi nilijiweka available time yoyote, hata saa 8 za usiku akinipigia mimi napatikana.
Alright. Alright.
Unaelewa? Sasa kwa akili yake akawa yajua kwamba kuna mtu fulani mimi nikimshtua anytime kwa jambo lolote la hii siasa yangu amejitolea, kwa hiyo nitampata. Unaelewa? Alafu kitu kingine zaidi ambacho mimi ndio kilikuwa kinanipatia nafasi kuu zaidi. Unajua katika zile gari za kutembea road show lazima ilikuwa ziwe na MC.
Alright.
Kwa hiyo mimi nikiumwa lazima niende. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nikibaki nyumbani mimi naweza fanya jeuri saa nyingine tu, kasema leo ngoja tucheki kama kutapatikana mtu aende akafanye.
Utapata mwingine. Kwa hivyo mbwembwe zako za UMC zilikusaidia.
Saidia pia mheshimiwa kuta yule Igwe wapi jamani? Wapi? Hebu mpigeni simu aje. Ushaelewa? Mara ufuata yeye mwenyewe anipigia, uko wapi itakuwa? Ndoo huku. Ushaelewa? Nakimbia kule naenda nikafanye shughuli ama mwambie bana mimi bana hapa nilipo niko njiani natembea.
Mambo yako.
Hakutumia fare. Utumiwe fare wenda paka huko.
Kwa hivyo moja kwa moja ni kwamba licha kwamba ulijiweka available, ulikuwa tajiriba yako ambayo ilikuwa unique, watu wengine hawana.
Kabisa, watu wote walikuwa hawana. Ushaelewa?
MC akishika microphone, shughuli inafana.
Shughuli inafanya.
Kina mama oye.
Oe, bas, unaelewa? Hicho ndio kilichofanya. Alafu mimi nilikuwa nimejiweka na timu yangu.
Na.
Ushaelewa? Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Kasim kama mimi.
Alright.
Ushaelewa? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya kazi kwa ukaribu sana.
Kwa ukaribu.
Unaona? Tunafanya kazi kwa ukaribu.
Hiyo ni mbinu ya pili.
Yeah, unaona?
Ya kwanza kujiweka available, ya pili, yani mbinu ya tatu hiyo. Ya kwanza kujiweka available, ukipigiwa unapatikana hata usiku.
Na kabisa.
Communication iko clear. Ya pili ni kwamba una tajiriba yako, huendi bure bure, si mtu wa mafujo peke yake.
Ni tajriba ya siendi bure bure.
Una kitu ambacho wengine pale hawana. Wewe ulikuwa ni MC, watumia talanta yako kuleta uhalisia katika kazi yake.
Basi kabisa kabisa.
Tatu ni kutengeza team.
Team, mimi na timu yangu ni mtu fulani, tunapeana idea, tufanye vipi, elewa, tufanye vipi bana.
Idea.
Napigia mheshimiwa hivi sasa aje, sikiza, tuarauka 12 kesho, ushaelewa, tuko hapo, elewa, tufanye hivyo kweli sisi, tufanye hivyo sisi 12 11 tuko hapo nje ya geti, akitoka sisi hapa, basi alikuwa mwenda wapi? Twendeni, ingieni ndani ya gari, tuko kazini, ushaelewa, tunaendelea hivyo. Kwa hiyo sisi ilikuwa hatungoji, ushaelewa, kwamba mheshimiwa mpaka sijui aje wapi, sisi ndio twende. Sisi saa nyingine ilikuwa twenda huko huko sisi, mimi na timu yangu, unaona, unaona, na pia
Tumeeleza. Nikuulize pengine swali la kizushi. Pia nyinyi mlikuwa miongoni mwa wale ambao mkishatoka kupiga kazi mtaani na mheshimiwa, hamutoki kwake mpaka mupewe hela.
Na sisi hatukufika kiwango hicho. Sisi ilikuwa tuna malengo yetu, ushaelewa, na malengo yetu sisi ilikuwa sana sana ni kwamba after hapa hii kazi tukishafanya tusaidike vipi, unaelewa?
Naam.
Hii kazi tuifanye, lakini after hii kazi ikiisha tutasaidika vipi? Kwa hiyo sisi sana sana target yetu kuu, kwanza advice hiyo kubwa tuliweza kuipata kwa manager wetu Bwana Mohamed Nyembo. Ananiambia nyinyi msiangalie hapa tu, siku nyingine mkosa fare, siku nyingine mwapata bahati mbaya, hiyo msiliangalie, lakini nyinyi angalieni, je, after hapa mtakuwa wapi? Ushaelewa? Hilo ndio swala mafao kujiuliza. Na sisi tulikuwa hiyo ndio akili yetu. Sasa nyingine ilikuwa pia tuweza kopa bike.
Naam.
Ile watu wa bodaboda twamkopa mazee, vipi mahali fulani pale, alafu tutakuangalia baadaye. Elewa? Jamaa mzee piga simu baadaye mpaka anachoka. Kwa sababu gani? Hiyo pesa sasa hiyo sisi hatuna. Labda kesho sasa tupige tunkwenda shughuli, mheshimiwa tupatia kitu kidogo, ndio na yule jamaa sasa tutamtafuta, wewe njoo njoo, tumpatia na kile kitu chake kidogo, kitu chake kidogo, unaona. Kwa hiyo mbali na haya yote pia ni kwamba hatukuweza kuangalia ile shilingi ya siku moja, lakini tumeangalia long term kwamba tutapata nini.
Ushaelewa? Hiyo ndio ilikuwa focus yetu kubwa kwamba baadaye sisi tutapata nini? Unaona? Ndio maana sasa ikawa urahisi mbunge katika ile wakati umefika wa kuweza kuandika watu kazini, akakuta hapa nani alikuwa akinisumbua sana, sijui shilingi moja kila siku tenga, huyu labda tutakuwa tushamalizana naye. Lakini je, yule ambaye alikuwa labda akitumia fare yake kwa kuweza kuja kujituma yeye mwenyewe, basi huyu wacha tumweke mahali tumtafutie kazi, tumweke.
Naam. Huyu alikuwa ni investor.
Na kusema ukweli, mimi simsifu sana kwa kuwa mbosi wangu, lakini mheshimiwa Mishi Mboko, watu alioweka kazini aliangalia tajriba, kila mtu ana tajriba gani na kuweka kazini kwa sababu gani, unaelewa, na kuweka position fulani kwa sababu gani, huenda utanisaidia kazi yangu nika achieve ile goal yangu ya hii kazi ambayo mimi nimeweza.
Naam. Kwa uwezo wake. Naam. Kwa hivyo Igwe, wewe ulijua kutoka mwanzo kwamba mimi hapa niko 100% lazima nitawekwa mahali, ama ilikuwa surprise?
Kwa akili yangu, kwa kuwa kwamba nilikuwa naifanya bidii ya kwamba mimi naifanya hii bidii niwekwe sehemu, lakini sikuweza kuifikiria kwamba wala sikuahidiwa kwamba wewe utakuwa kazini. Lakini basi kulikuwa na hint bali ya kwamba msisumbue na pesa, nyinyi fanyeni bidii zenu tu, fanyeni kazi ionekane.
Naam.
Ukifanya kazi imeonekana, basi utasaidika.
Unasaidika. Kuna jamaa mmoja amenitumia message hapa, anasema anaitwa Omar Shuwea, anasema bana MC Igwe bana, atuambie ukweli bana, kama alikuwa na kitekesi bana akamroga Mishi Mboko ndio akapata kazi bana. Manake kupendwa kwa wanasiasa lazima uwe na zaya, anasema hiyo.
Kama kuna kitu ambacho sitawahi kifanya, wacha kukifanya, sitawahi, ni shirki.
Naam.
Kitu chochote kinachomshirikisha Mwenyezi Mungu mimi sitawahi kifanya. Labda zinaa naweza fanya, lakini shirki niliapa sitawahi. Sasa yale mapenzi yake tu mbunge,
Mwingine anauliza hapa anasema MC Igwe alikuwa na godfather, alikuwa na godfather, ndio maana anahusiana na Mishi Mboko pia, ndio maana akaweza kuingia na kuandikwa kazi, na pengine kuliweka wazi tu, pengine una uhusiano na Mishi Mboko wewe wa kifamilia.
Sijui labda unajua inaweza kuwa yeye labda unajua zaidi, labda inaweza kuwa unajua family, lakini kwa Godfather ni kweli.
Aha. Aha.
God Father.
Oh, Godfather, Mwenyezi Mungu.
Yes, Godfather. Yeah. Yes.
Huyo ndo wako.
Huyo ndo wangu.
Naam.
Yes.
Haya. Yusuf Zecha asema Igwe kongole sana za dhati kwa sababu ni kijana ambaye umejituma bila shaka.
Naam.
Tunakutambua kwa kazi zako. Hata wakati wa siasa tulikuona kweli kimasomaso kwenye majukwaa kila mahali.
Asante.
Kwa hivyo unastahili, kama umeandikwa bwana, wewe kula chako sasa, kwa sababu ulijipiga kifua.
Asante. Ni kweli.
Naam, asante sana kwa comment.
Ni kweli. Asante.
Basi tuambie ndugu wapenzi, unaweza kuendelea kutuandikia ujumbe wako mfupi, message zako. Kipindi hichi ni kipindi cha Sema na MC 001, Sema na MC Songora, segment ikiwa My Inspirational Journey. Ikiwa wewe ni kijana, mama, mzee ambao unajua kwamba maisha yako, aushi yako, historia yako ni historia ambayo utapoieleza mbele za watu inaweza kutia vijana wengine motisha waweze kufata nyayo zako, uweze kuwa role model, basi bila shaka wasiliana nasi kupitia nambari ya nununu 0712 747 656 uweze kupata appointment ya interview na Sema na MC Songora chini ya Songoliz TV. Tuko nawe mpenzi, kwa sababu hapa ndiyo nyumbani. Tunarudi katika kipindi safu ya mwisho kuweza kukamilisha tukiwa naye MC Igwe MC 001. Punde si punde tuweze kukamilisha kipindi katika safu ya mwisho ambayo ni ya ucheshi na unafiki pia. Karibu.
MC Super, MC Igwe.
Yes.
One and only MC Igwe. Basi ndugu mpenzi, tukirudi rasmi tena katika kipindi chako ukipendacho Sema na MC 001, Sema na MC Songora. Niko katika mtandao wa Facebook, nikiangalia hapa ndugu wanaosambaa nasi moja kwa moja, nikisoma comments zao pale. Tuko naye na Amolo Michael anasema big up MC 001 pamoja na MC Igwe. Asante sana Amolo Michael kwa kuweza kutufuata live kupitia mtandao wa Facebook.
Thank you, thank you. Asante sana.
Tuko naye Agneta Mngoi. Agneta Mngoi anasema that's awesome. That's awesome. Asante sana Agneta kuweza kutufuata rasmi katika mtandao wetu wa Facebook. Vile vile tuko naye kijana Mohamed Nyembo, bila shaka huyu ni manager wake Mishi Juma Mboko.
Yeah, manager.
Anasema nasikia nikiwa Istanbul na pia na watch nikiwa Istanbul. Asante sana huyu bwana anasema yuko ng'ambo.
Yuko ng'ambo.
Atusikia. Asante sana bwana Mohamed Nyembwe. Bila shaka kijana Nyembwe tutakuwa naye rasmi hapa katika studio zetu siku ya kesho. Ndugu mtazamaji, usikose. Tumekuwa naye MC Igwe ambaye ni mfanyikazi chini ya maneja Nyembwe, na tutakuwa naye maneja mwenyewe. Pia tutaweza kumuuliza maswali ya kizushi kuhusiana na MC Igwe hapa katika studio zetu leo za Songoliz TV.
Ashatumia message hapa ananiambia tukutane lunch.
Anakwambia mkutane lunch. Asante sana. Tukirudi kwako mtazamaji, ni kwamba show yetu hii ya Sema na MC 001, Sema na MC Songora inaletwa kwako rasmi kupitia Anika Community Media, ambao ni televisheni ambayo inapendwa na kuenziwa sana na jamii. Ni runinga ambayo ina vijana watanashati, vijana ambao wanafanya kupiga picha swafi sana, pia vile vile wanafanya video za maharusi, za party, vile vile ukiwa na siku yako kuzaliwa, ikiwa unapenda kupata picha swadakta, ikiwa wewe ni mwigizaji, wewe ni mwana kufanya vinyago vile tunasema, ama wewe ni mdoli ungependa wewe kuweza kurembesha, basi ongea na Anika Community Media. Vile vile ikiwa unataka harusi yako iwe yenye madaha, bila shaka uweze kupata mwewe ama ndege anapaa juu ya anga, basi bila shaka zungumza Anika Community Media. Bei zetu ni bei za chini, bei za yule mlala hoi. Tunakupenda sana ili uweze kufanikisha siku yako. Vile vile pia kupitia Songoliz Investments tunafanya events management. Ukitaka kupata ma MC bei ghali, ikiwa pia MC 001 huyu tunaweza mkodisha katika harusi yako, katika shughuli yako. Tuko na MC 001, MC Songora, MC ambaye bila shaka shughuli yako haitakuwa tu shughuli ya kawaida, lakini shughuli ambayo pia juu yake imeongezewa nakshi, shughuli ambayo itakubalika.
Kabisa.
Bila shaka tuko na sound system, tuko na live band kwa jina la Nika Band, tuko na vijana wachoraji, watanashati, wasanii wa kizazi kipya, wasanii wa kubana pua, ndugu yangu mpenzi, chini ya mwavuli wa Anika Community Hub. Kwa hivyo unakaribishwa ndugu mpenzi, tukupeana shavu kwa wale washikadau wetu ambao wametuwezesha katika kuweka kipindi hichi cha Sema na MC Songora FC001, tukianza na Bulk Impact Limited ambao ni kampuni inafanya kazi ya ujengaji, kazi ya kuweza kufanya ujenzi, kazi ya supply vifaa vya ujenzi na vifaa vingine hivyo vingi. Zungumza na Bulk Impact Limited Company. Pia vile vile tuko na Zaid Micro Enterprise Support Grant ambayo inaongozwa na Mama Shamsa, mama aliyejichukulia medali na pia kupata award kutoka shirika la Zayed Awards for Human Fraternity. Bila shaka ni mama ambaye ameleta mradi wa kusaidia vijana kupewa ruzuku ndogo ndogo ya rasilimali 30,000 kwa vikundi vya kina mama na vijana kuweza kujisimamia kiuwezo kwa kifedha. Pia vile vile shirika la Manyatta Entertainment CBO ambalo linafanya kazi kusaidia kujenga uwezo vijana, kina mama na watoto kuweza kujisimamia katika hali ya kujenga amani na uwiano na pia kujijenga katika kirasilimali na kuweza kuwa na maendeleo, na si maendeleo tu bali maendeleo endelevu. Songoliz Investments, bila shaka events manager kama alivyosema, tunafanya events management. Ukiwa na shughuli yako haina mpangaji, basi zungumza nasi. Pia ukitaka kuletewa chakula katika bei ile ya kijamii jamii, zungumza nasi, tunakupatia rasmi kwa bei ya chini. Tukirudi katika kipindi chetu Sema na MC Songora, tuko naye katika studio ndugu yetu MC Igwe. Mimi husema huyu jamaa bila shaka kwa uwezo wake Maulana Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu ni mentee, ni kijana ambaye mimi mwenyewe nimemuona akikua, na leo nina furaha kwa sababu tumeweza kukaa naye katika meza moja. Bila shaka unamuona kweli ni mcheshi, ana ujasiri, ana uwezo, ana tajriba, ana maneno ambayo ni kuntu, maneno ambayo yatakujenga wewe. Tafadhali ndugu yangu, utakupata MC ikiwa wewe unapania ungependa kuwa MC, tafutana na kijana huyu MC Igwe, hakupe uwezo, akujenge uwezo. Si tulimjenga uwezo na sasa amekuwa ni mwalimu. Kwa hivyo ina haja utafutana na mimi MC Songora, tafutana na MC Igwe kwa sababu yeye amekuwa mkali pia zaidi ya MC 001 Songora, na mimi naipata faraja na furahi sana kumuona kwamba anaendelea. Kurudi kwako MC Igwe, mkono wa heri ndio huu.
Yes.
Asante sana kwa kuweza kuwa mmoja wa vijana ambao wameweza kusongeza gurudumu kusonga mbele.
Sasa asante sana Menta.
Pata chai ndugu yangu, bila shaka siku nyingine tutakuwa na vitafunio.
Chai ni ile ile. Asante sana. Lakini nimeipenda sana hii chai. Kuna chai alafu kuna maji. Sijui mboga ni nini, sima ni nini.
Huko vizuri, bila shaka na ucheshi. Tukija MC Igwe katika sasa segment yetu ya mwisho ambaye hii ni kuangalia upande wa hobbies zako wewe kama MC Igwe. Kabla tuje hapo, ningependa kujua katika maisha yako hapo awali ulitajia kwamba ulikuwa na kidemu kwanza. Tungependa kujua, msikilizaji ajue, yule mpenzi wako wa kwanza alikutoa nongo na chawa, unamkumbuka? Unasema first love kwa lugha ungeni.
Simkumbuki kwa sababu mimi wingi nilikuwa nachukulia marafiki.
Alright.
Watu wengi ambao wasichana mimi nilikuwa nachukulia kama marafiki.
Ndugu yangu, unaposema wingi waniogopesha wingi, maanisha wewe ulikuwa na first love wengi.
Yaani wanawake yaani wanawake wengi mimi nilikuwa nawachukulia kama marafiki zangu, lakini sikuwachukulia kama wapenzi.
Naam. Alright.
Elewa?
Alright.
Lakini baadaye sasa ndo nikaja nikaanza masuala ya kupenda.
Aha.
Elewa? Kwa hiyo mpenzi wangu wa kwanza ambaye nilimpenda alikuwa mkubwa kunimshinda sana.
Alikuwa na umri wa kupita pengine miaka mingapi?
Alikuwa na umri wa kunipita. Yeye alikuwa na 40 ngapi? Alikuwa na 45.
Wa?
Alikuwa na 45 na mimi nilikuwa nina 30.
Na wewe
Mimi nina 30, yeye na
mpenzi wako wa kwanza
yaani mtu ambaye nilimpenda. Yeye ndio nilimpenda.
ulimpenda? Mimi sio mtu uliompenda MC Igwe.
Unajua mpenzi wa kwanza, unajua yatakana
Yule ambaye ulikuwa na mahusiano wa kwanza utotoni hivi.
katika mahusiano. Kama ni utotoni, utotoni simkumbuki.
Kwamba wewe ni kidemu changu, huyu ni wangu, na yeye kwamba pia huyu ni wangu.
Simkumbuki. Simkumbuki. Wa kwanza simkumbuki, lakini wa sita namkumbuka.
Haumkumbuki? Wakumbuka wa sita.
Wa sita namkumbuka.
Huitwa nani?
Alikuwa anaitwa Emma.
Emma.
Mtoto mmoja mkali sana. Mtoto mmoja mrembo.
Huyu Emma pengine sasa hivi yuko wapi?
Yuko abroad.
Yuko abroad. Oh, alikwenda ng'ambo.
Alikuwa na ng'ambo. Alipata mzungu.
Alright.
Na ako na kampuni yake kule ng'ambo. Basi katika mapenzi yao na nini na nini kuja huku basi wakachukuana.
Alright.
Wakaenda kuanza maisha kule. Lakini rafiki yangu sana.
Pengine mna mawasiliano rafiki yako.
Rafiki yangu sana.
Alright. Alright.
Tunapiga story vipi na vipi mnaendeleaje? Saa nyingine anaweza nipigia, vipi huko mnaendeleaje Likoni? Tunaendelea vizuri. Unajua mimi uzuri wangu sijajua kuacha kwa matusi.
Alright.
Huwa nazungumza na mtu vizuri tu, hata kama tumeachana basi kwa vile tu mimi naona hapa hapawezekani, basi tunabaki tu ile story pole pole. Sina ile mambo ati ya vita sijui nini. Ndio maana sasa unaweza pata kwamba umeachana na mtu lakini kama bado uko naye, maanake bado mnapiga story, tunasalimiana tu, kitu ambacho hakiwezi wakutanisha kwamba hamuonani basi.
Amuonane. Alright. Alright.
Naam.
Na nikija sasa hivi hapa kwa sababu kuna mtu amenitumia ujumbe hapa aniambia huyu Igwe watu wakile lakini wana baraa. Aniambia Igwe atangaze msimamo kwa sababu ana sifa za kuwa na wanawake wengi, amefuata baba yake, Allah amrehemu popote alipo, lakini naona kumbe nimejua leo kwamba Igwe anafuata nyayo za baba yake.
Kwa hivyo nataka utangaze msimamo. Je, Igwe una katika mahusiano? Umeoa?
Huyu ambaye anasema alizaliwa na nani? Na mwanamke. Sasa kwa nini tusiwapende wanawake? Na ndio waliotuzaa.
Alright.
Wacha tuwapende wanawake.
Naam.
Ushaelewa? Kwa sababu dini yenyewe yaruhusu tuwapende.
Alright.
Ushaelewa? Lakini wanaume wenzetu sasa, hiyo ndo makosa. Wanaume wenzetu hiyo ndo makosa. Saa zote unyonyo na mwanaume mwenzako atafuta nini?
Alright.
Lakini mwanamke ukiwa nao hapana shida, lakini kitu muhimu tu kwamba tusiwaumize basi.
Alright. Alright.
Naam.
Alright. Kwa hivyo kwa lugha nyingine unatuambia nini? Swali langu ni kuuliza kwamba umeoa ama uko katika mahusiano?
Mimi bado. Mimi bado hivi sasa. Ya, juzi juzi tu ninaumizwa.
Alright.
Naumizwa na msichana mmoja nilimpenda sana.
Alright.
Lakini kukawa na mtafaruku fulani. Mtafaruku kwamba yeye ni mtu wa gym sana sana.
Aha.
Sikujua kumbe yupenda watu mabouncer.
Na wewe hutaki
Mimi siko huko, uelewa? Gym instructor pale na mimi nilimkanya, nilimonya, lakini sana sana wajua msichana mwenyewe huyu alikuwa ni kwamba anapenda sana ni mwanabiashara.
Naam. Alright.
Unaona? Katika biashara yake na yeye ni mtu ambaye yuishi Nyali kule.
Aha. Aha.
Sasa kukutana na yeye ilikuwa ni nadra sana.
Aha.
Mara ameenda Nairobi, mara ameenda Zanzibar, mara ameenda wapi, ameenda kutembea wapi, unaona?
Aha. Aha. Aha.
Kwa hiyo kukawa na changamoto, lakini yeye nafasi yake kubwa ni kwamba kila asubuhi lazima ataenda gym.
Aha. Aha.
Unaona? Kwa hiyo nilijipata kwamba mimi ndio siko naye karibu sana, lakini niko karibu sana na gym instructor.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hiyo ikawa rahisi gym instructor kumuili.
Akakukata miguu.
Na hapo ndio nilipofeli. Kwa sasa sina mahusiano.
Kidogo kuna mtu ametuma ujumbe katika mtandao. Amolo Michael anasema mtaje jina. Uko huru kumtaja?
Kumtaja si shida, lakini huenda siwezi jua yule jamaa ana feel vipi. Yule jamaa msichana mmoja mzuri wa rasta rasta hivi aitwa Liz Kayanje.
Liz Kayanje.
Msichana mmoja mzuri sana, mwenye ukimwangalia mtoto ana maumbwa.
Bado unampenda mpaka sasa?
Nampenda. Yuko moyoni kwa sababu ndo ni mwanamke wa kwanza ambaye alinifanya mimi nikapenda.
Akiamua kurudi.
Katika maisha yangu sijawahi penda mimi.
Ndio huyo wa miaka 40.
Kama ni hivyo.
Wengine Juma hapa, Juma Makupoe anasema wa kwanza hakumbukwi, lakini wa sita ndo anakumbukwa. Du, MC Mike Igwe ana tabu sana. Dr. Love Walikoni. Baba wewe hili jina ulikubali ama vipi? Dr. Love Walikoni, MC Mike Igwe.
Inaweza kuwa kweli.
Inaweza kuwa ni kweli.
Inaweza kuwa. Kwa sababu mapenzi nayajua.
Ah.
Mapenzi nayajua, najua kupenda, najua kupetipeti.
Ah.
Mtoto mzuri akija akikuwa na mimi, lazima kama hatanenepa basi sura yake itachange, ataonekana kuna wiri na wiri.
Naam. Atakuwa na muonekano.
Kwa sababu ya upendo wangu ule nilionao.
Upendo wako.
Najua kupenda.
Sana. Mpaka unagawa mapenzi.
Wewe unashikwa mtu unabebwa.
Aha.
Unabebwa, unashikwa hivi, unachezeshwa kambe movie za Kihindi. Kwa nini asinenepe mtoto?
Anaitwa MC Igwe. Tukija katika swala zima hili. Fikia hapo nyuma umetajia kwamba pengine licha kuwa na mahusiano, pengine kuna mahali ulibahatika ukapata mwana mtoto.
Ya, alhamdulillah.
Naam.
Nilipata mtoto mmoja.
Mashallah.
My daughter, nampenda sana. Yes, Queen.
Queen. Aitwa Queen.
Yes, my daughter Queen, yes.
Queen Siri ama Kasim.
Queen Kasim.
All right.
Alafu pia katika history, katika hiyo historia mimi kuwa na huyo tumemwita Queen Zawadi Kasim kwa sababu mama yake alikuwa na historia fulani, ilikuwa hazai.
Unaishi naye? Aha. Aha. Mm.
Unaelewa? Mama yake hakuwahi kupata mtoto katika watu wote aliokuwa nao mpaka ile wakati alipokuja akakutana na mimi.
Kujaribu na Igwe.
Alipokutana alipokutana
Dr. Love. Mtu mwenye mapenzi yake.
Mtu ambaye pekee ambaye aliweza kuokota mapenzi kwenye maua akaja nayo Likoni. Pekee, tafuta utaona.
Mama akawa hapati mtoto, lakini kwa Dr. Love Igwe MC 002 Akampa mtoto.
Kampa mtoto. Sasa Queen Zawadi.
Akaitwa Queen Zawadi.
Lakini basi yule mama akaniambia kitu kimoja tu, mimi hii ilikuwa tufanya twacheza, ushaelewa? Alikuwa hakuna chochote kuhusiana kwamba twapendana ama ni nani, tulikutana, lakini mimi aim yangu kuu ilikuwa kwamba nisaidike nipate mtoto.
Basi.
Ushaelewa? Mimi aim yangu kuu ilikuwa kwamba nisaidike nipate mtoto. Lakini sasa hapa naona kwamba wewe umeniweka mimba. Ushaelewa? Mimi, wewe Muislamu, mimi ni Mkristo.
Kristo.
Ushaelewa?
Alright.
Mimi siwezi badili dini.
Aha.
Ushaelewa? Na wewe sijui kama unaweza kubadili. Fanya hivi, tulee mtoto. Ushaelewa? Tuombe Mungu mtoto akizaliwa, tulee mtoto. Wewe utacontribute chako na mimi nitacontribute changu, tuendeleze huyo mtoto.
Ukiwa kwenye dini yako huko huko, mimi na yangu, tuendelee.
Na mimi na yangu huko. Lakini mtoto wetu tukafika pale mpaka tukaambizana sasa, je, tufanya vipi mtoto aende madrasa ama mtoto aende kanisani?
Aende kanisani. Naam.
Elewa? Lakini katika uzungumzaji tukafikiana kwamba sasa ni hivi, tusisumbue mtoto, mwache mtoto ajiamue mwenyewe.
Naam. Tusimtie kwenye mtafaruku.
Mwache mtoto mwenyewe ajiamue kwamba bana atakwenda Uislamu, kwenye Uislamu ama kwenye Ukristo.
Amua atakwenda wapi, ama kwenye Ukristo. Naam.
Unaelewa? Kwa hiyo mtoto wetu tumemweka katika hayo mazingira hayo. Unaelewa?
Na sasa hivi anakwenda wapi?
Aamue.
Kwa sababu nafikiri hiyo mpaka afike umri ambaye anajielewa, kufanya maamuzi.
Anajielewa, ushaelewa?
Sasa hivi
Bado ni mdogo. Kwa hiyo hivi sasa yuko na mama yake pale.
anaishi na mama yake.
Anaishi na mama yake.
Kwa hivyo bila shaka anakwenda kanisani.
Anakwenda kanisani kwa sababu mama every Sunday lazima atakwenda kanisani. Mimi tu sasa ile nikimtaka siku kadhaa kadhaa zile nataka kutoka naye, naenda namuomba, naomba msaidie mtoto, nataka kutoka naye niende mahali, napewa mtoto, mimi naenda naye nazunguka naye, ikifika wakati wa kwamba sasa nahisi kwamba tosha sasa naweza mrudisha nyumbani, nampigia maid, njoo chukue mtoto hapo pale fulani, mpeleke kwa mama.
Na hii setup mzima, pengine upande wa wazazi wa yule dada walichukulia vipi hili ama maamuzi yenu kwamba wewe umemweka mimba yule dada, kwa nini msioane msiendeze?
Mimi kuna kitu ambacho nakipenda sana kwa wale wazazi kutoka kule Machakos, manake mrembo mwenyewe kutoka kule Machakos
Kutoka Likoni mpaka Machakos, kaka umesafiri kweli.
mpaka Machakos, elewa? Nimesafiri, napanda gari yangu, nenda zangu. Sasa
Mapenzi hayana mpaka.
mapenzi hayana mpaka. Sasa wale wazazi waliniuliza tu swali moja, umepangia vipi huyu mtoto wako maisha yake ya baadaye?
Naam.
Basi nikauliza wale wazazi, kwani nyinyi mlikuwa mna idea gani pengine ambayo mmezaona kwamba hapa mitakuwa ambia, no invest ambayo kwamba huyu mtoto yuweza kwenda kusoma. Wewe leo ukifa huyu mtoto utakuwa yuko wapi?
Naam.
Nikamwambia sasa haina shida, tafuteni shamba huko ekari moja, mimi naja kununua, mtoto awe atakuwa na shamba lake ekari moja.
Naam.
Mimi hata nikifa leo yuweza rithi
Huko huko Machakos.
huko huko Machakos. Mimi nikifa leo sasa mwanangu, mimi nakwambia sasa hata ukitaka sasa naweza kukupeleka. Mimi nikifa leo mwanangu ana cha kurithi.
Ana cha kurithi.
Maanake kwanza jina lake tayari, ile shamba jina lake 1 acre Queen Zawadi. Elewa? Shamba ni lake. Kuna mjengo wangu mahali ambapo nimeuanzisha kidogo, ile nilijiweka mimi mwenyewe. Elewa? Lakini nikifa kama leo, yeye ndio mtoto wangu, ile pia atakuja rithi.
Safi.
Elewa? Kwa hiyo katika ile maamuzi wale wazazi walifurahishwa sana na lile swala kwamba yes, nyinyi si wapenzi, lakini lengo hili limetimia kwamba wewe umetusaidia mtoto wetu hivi sasa alipata ujauzito na ukamsaidia mpaka ikafika kiwango sasa ana mtoto wake, na yeye wajiringa pia kwamba yeye ana mtoto.
Naam. Naam.
Unaelewa? Kwa hiyo sisi tutakuheshimu wewe na dini yako, huyu pia mheshimu na dini yake, lakini saidieni mtoto.
Alright.
Na hivyo ndio tunavyofanya.
Na wewe upande wako familia, hii swala zima aliwatatizi?
Family iko sawa.
Alright.
Family iko sawa kwa sababu
Wewe mwenyewe binafsi haikusumbui kwamba mtoto yuenda kanisani na wewe ni staunch believer wa Islam as a religion?
mimi kuna kitu fulani ambacho nakiamini ya kwamba Dini ni maamuzi.
Naam.
Huwezi mlazimisha mtu ingia dini fulani wewe kwa lazima. No, ni maamuzi ya mtu yeye kama yeye. Wewe huwezi muamulia mtu awe Mkristo ama awe Muislamu
Lakini huu ni mtoto,
katika utoto wake.
na mtoto
Mimi namhesabu kama mtoto,
mtoto maamuzi huwa ni ya mzazi.
lakini hapa tuongelea wazazi wawili, ushaelewa?
Naam. Naam.
Sasa sitaki kwenda huo mvutano tuonekane kama twavutana mimi na yeye.
Naam.
Twampatia mtoto free space yake, afikirie yeye kama yeye akiwa mkubwa. Simeona natembea naye, namwambia pia mimi maneno ya Kiislamu, kuna hivi na hivi na hivi katika Uislamu, kuna hivi na hivi na hivi katika Uislamu, mama fanya hivi na hivi na hivi, kuna vitu fulani havifai kufanywa, kuna hivi na hivi na hivi na hivi, nampatia mafunzo fulani, ushaelewa, ili aweze kuja kumsaidia fulani mbeleni.
Naam.
Maanake nikinyamaza kuna vitu fulani huweza ikawa mimi ndio nina makosa kwa sababu sikumwambia. Unaona? Kwa hiyo mimi wakati mwingine natenga muda wa kuweza kuketi naye kumuongelesha, na yeye naye pia ajue zile ideas. Oh, mzee wangu Muislamu, lakini Waislamu kuna 1 2 3 na hivyo ndio Mungu anavyopenda. Mungu hapendi hivi na hivi na hivi.
Na pengine tukitaka kufunga hili swala, pengine ungelitamani wewe siku za usoni, pengine utapobarikiwa kupata mke, ukalitamani kuchukua mtoto wako kukaa naye?
Naam. Ya, hilo nalitamani. Lakini pia mimi kama jina la yule mtoto Queen Zawadi, nahisi kwamba yule mpenzi alikuwa zamani mamake Queen, nahisi kwamba ile ni zawadi yake kimimi.
Zawadi yake. Naam.
Kwa sababu gani? Ya kwamba hana mtoto, hakuwahi kupata mtoto, mtoto ni yule aliyempata ambaye alizaa na mimi.
Naam.
Kwa hiyo mimi nahisi kwamba ile ndio zawadi yake, wacha apate zawadi yake yeye mwenyewe ahisi kwamba at least na yeye pia ana uwezo wa kuweza kuzaa.
Naam.
Elewa. Kwa hiyo mimi katika percentage kubwa kwamba yule mtoto nikambe nimemwachia yeye, japo tunamlea kwa pamoja, lakini kwa akili zangu ni kwamba yule mama wacha na yeye ajue kwamba ana mtoto.
Naam. Naam. Naam.
Elewa.
Alright, alright.
Lakini mimi nikipata bibi hivi sasa tukioana, maana mimi sasa hii nilijiwekea hiyo kwamba sitaki kuzaa nje tena.
Alright.
Elewa.
Alright.
Wacha yule mmoja iwe ilikuwa ni bahati mbaya kwa hivi sasa.
Haijakuwa bahati mbaya tena, kwa sababu sasa hivi una mwana anaitwa Zawadi, Zawadi. Ile bahati mbaya haipo kwa sababu ulikusudia.
Imekuwa bahati nzuri.
Naam.
Unaona?
Tuko katika hali ya kukamilisha kipindi hichi, MC Igwe, na hapo tuna maswali ya utani. Katika safu ya muziki, kama msanii, wewe unapenda nyimbo za aina gani?
Naam.
Pengine unapenda kuchagua kati ya taarab na rege.
Sana sana taarabu.
Taarab. Kwa nini taarab?
Taarabu kwa sababu ndio hali yetu ya huku ndani ya mwambao.
Naam.
Ukienda sehemu nyingi, sehemu za kujituliza, unapata kwamba kuna taarabu zinachezwa pale, na pia taarabu inakaa ni kama pambo fulani.
Naam.
Wewe mwenyewe nenda katika nenda taarabuni ukaone watu wanavyocheza, nenda kwenye reggae ukaone watu wanavyocheza, utaona utofauti fulani.
Wewe unapenda kucheza ama kutazama watu wakicheza?
Sana sana watu natazama, natia macho nuru.
Sana. Naam. Swali la pili, katika swala zima la muktadha wa filamu, kuangalia ama kutazama, unapenda kutazama filamu yani movie ambayo ina mwisho ama unapenda kutazama series?
Naam. Sana sana mimi napenda series.
Series. Kwa nini?
Sana sana napenda series kwa sababu ina mafunzo mingi zaidi. Maanake inazua mtafaruku wa matukio baada ya tukio, tukio baada ya tukio. Alafu utapata katika yale matukio ina mafunzo mingi sana mle ndani. Kuliko movie. Movie sasa hivi inafanyika labda dakika 30 yake ama 1 hour imeisha. Naelewa? Lakini series ni kitu ambacho endelea cha kupatia mawazo mengi. Unaona? Kwa hiyo in fact kwanza mimi tayari unajua siku kama za weekend mimi hupenda sana kuketi nyumbani iwapo mbunge wetu hajakuja Hayuko Likoni, labda yuko nje ama amesafiri, ama hakuna shughuli katika hiyo weekend ambayo inanihusisha kuweza kutembea huko na kule. Mara nyingi mimi huketi ndani na pale ndani ninapoketi mimi yangu ni hivyo, niangalie series, naangalia series pale mpaka mida yake natulia nalala.
Tukija kwenye chakula, kati ya biriani na pilau unapenda nini?
Mi biriani.
Kwa nini?
Mi napenda sana biriani kwa sababu utapata ni chakula ambacho kina nakshi nyingi mule ndani. Na pia niseme tu kweli, utotoni kwangu ilikuwa siili bana.
Aula.
Ilikuwa siili, lakini kwa ukubwani huku mimi nilikuwa nikisikia Lakini sasa hii kwa ukubwani kila Ijumaa niko mahali napata biriani.
Kila Ijumaa. Naam.
Niko sehemu fulani napiga biriani. Tena maneja wangu mara shatuma message, ndugu yangu twendeni hivi tukaswali, tukitoka msikitini twende zetu tukapate biriani.
Naam.
Ilikuwa kama
Vinywaji, tukija kwenye vinywaji, unapenda vinywaji moto ama baridi? Kwa mfano chai ama soda?
Sana sana chai.
Kwa nini?
Kati ya soda na chai, mi naamini sana sana chai ni kama dawa ya baridi. Alafu pia ni kama inashtua akili, kwa sababu una mtu kama mimi ambaye situmii vileo, unaona. Kwa hiyo huwa nikipata chai huwa nahisi kwamba naweza fikiria mambo mengi zaidi ya kuweza kujenga, unaona. Peke yangu tu pale nyumbani nikitulia na thermos kinywa polepole hivi, huwa nahisi faraja sana. Naam.
Tukija kwenye swali la masuala ya maendeleo, kwa mfano ukiwa na hela, tajriba hela ya kisawasawa, ungenunua gari ama ujenge nyumba?
Najenga nyumba.
Kwa nini?
Gari anytime inaweza vunjika, za gonga kuleta maajali, lakini nyumba naweza pangisha nikapata kitu, ama naweza ishi bila matatizo yoyote pale ndani, yeah, bila kuitishwa na mtu rent, yeah, na naishi vizuri, na nyumba ni kitu ambacho chaweza kaa kuliko gari. Akitembei.
Swala la mwisho la uzushi, katika maisha yako, unapenda mke wako mtarajiwa hawe mtu mwenye miraba yake au awe tele wa sindano mwembamba?
Mraba, kuna kitu kimoja ambacho mimi nilifundishwa na babu yangu. Akaniambia anachokupa Mungu usikikatae. Kwa hiyo nikipata chochote mimi niko sawa.
Lakini katika mapenzi yako, sababu watu siku hizi husumbuana sana. Kipata mtu mwanadada ni mnene, mwingine kwamba bana, fanya zoezi bana, kata mafuta. Unaelewa bana, mimi nataka mtu mwembamba. Lakini katika hali yako ndio ili mradi yule anayekutazama kama ndio mtarajiwa, pengine popote alipo aweze kuelewa kwamba mimi niko wapi. Nikitaka kupata huu Igwe ikiwa ni wangu, basi lazima nije katika staili hii, nipambane na hali yangu. Kama ni mnene basi niweze kupungua, kama ni mwembamba nijiwezeshe, niwe na bidii. Naam.
Watu wanapenda sana kitu kilichoshiba, lakini pia wanasema sindano ni tamu zaidi. Lakini basi kimimi sasa nitasema kitu kimoja, sitaki kusimama huku ama huku. Mimi katika maisha yangu siangalii unene ama wembamba, kushiba ama kukonda. Mimi ninachokizingatia sana ni fikra za yule mtu za kuweza kujenga na kuweza kujiendeleza na imani. Basi kwa hiyo maumbile mimi sana sana huwa siko. Unaona, kwa hiyo nikipata either mwembamba ama mnene, lakini fikra zake ziwe ni mtu ambaye ana fikra za kujenga na sio fikra tu za kufikiria vitu vya hapa hapa, vitu vidogo vidogo. Naam.
Tuki
Pale mimi nitaweza kutumia. Ya, hakuna mtu yakataa mazuri, na mi naamini kitu kimoja kwamba sisi tuliletwa duniani tuje tusaidie pia wenzetu. Unaona? Kwa hiyo tukipata zile position, ina maana tunaweza kufikiria na kuleta fikra za kuweza kusaidia ile jamii yetu pale mahali ilipo. Unajua sana sana Utapata sisi vijana tuko na nafasi ya kuweza kufikiria, tuko na nafasi ya kuweza kuleta maendeleo katika lile eneo letu tuliloko, lakini utapata kuna viongozi ambao wako pale, labda hao viongozi katika fikira zao labda either hawapendi hizo ideas ambazo utawapa, kwa sababu yafikiria labda akitumia ile idea yako itakuwa labda umempita mahali, unaona. Sasa kufikia katika hali ya kusimama, iwapo umefika kiwango cha kwamba wale viongozi ambao tumewapatia ile nafasi hawaitumii vilivyo, basi na sisi tutajiingiza ulingoni ili tusaidie ile jamii yetu, kwa sababu sisi tuko hapo kwa sababu ya ile jamii yetu ambayo tunaipenda na tunaienzi, kwa sababu hili swala la kusaidia jamii tulilianza kitambo kabla hatujaingia katika siasa, tukiwa katika mashirika, tukiwasaidia na namna nyingine, tukiweza kuzungumza kwa mambo ya advocacy, unaona, tukifanya masuala ya peace, unaona, na masuala mengineyo, unaona. Katika nafasi ile sasa tunaweza itumia kuweza kuizungumzia katika bunge la kaunti, ama tunaweza zungumza katika bunge la kitaifa, ama tunaweza lizungumzia na sehemu nyinginezo. Lakini katika ule uongozi tuliopo tutakapopata, na ndio hiyo nafasi tunaweza chukua tukaweza kusaidia wale watu wetu pale mahali tulipo. Kwa hiyo muda ukifika, iwapo ipo haja ya kwamba niweze kusimama, basi nitasimama, lakini itategemea na yule kiongozi aliyopo. Je, ametimiza yale matakwa ya wananchi wanavyotaka? Na je, katika vile ambavyo hajatimiza, tukimwelezea atimize hivi, je, anatimiza? Iwapo anatimiza, haina haja usimame, kwa sababu unaweza mpatia ideas na tukaendelea.
Naam, katika tukikunja jamvi katika mjadala huu moja kwa moja, hivi majuzi tumeona kwamba katika masuala ya kitaifa ya maendeleo, tumeona kwamba serikali pale bungeni wameweza kupitisha mswada. Mswada huu wa masuala ya fedha, na ile finance bill imeweza kuwa enacted pale bungeni. Wabunge walipiga kura wengi wakaweza kushinda wale ambao walikuwa na masuala tofauti. Wewe kama MC Igwe, kama msanii, mojawapo ya sekta ambayo inaangaliwa ilikuwa kutozwa ushuru ni wasanii, pia vile vile ukiwa miongoni mwa watu ambao wanachagiza kisiasa, wewe maoni yako ni yapi? Je, hii finance bill unaona kwamba serikali iko sawa kuweza kuileta ili kuweza kuzuia masuala ya madeni, ama unaona pengine ni finance bill ambayo inaweza kuturegesha nyuma kama taifa?
Kimimi nitasema kwamba ile finance bill haina shida, lakini shida italetwa na sisi ambao tumepatiwa zile position ya kulinda zile pesa. Hapo ndio kutaletwa shida, kwa sababu finance bill imeweza kuletwa kuweza kuongeza kipato katika taifa. Elewa? Kwa hiyo katika kile kipato cha taifa ambayo linataka liweze kutengeneza jamii yetu ya Kenya. Unaelewa? Kwa hiyo hakuna ubaya. Una idea inavyotamkwa ni idea nzuri sana. Lakini sasa tetesi zaja pale pa kwamba je, hizi pesa zitafanyika vile inavyotakikana? Hilo ndio linafaa liwe swali kuu.
Naam.
Unaelewa? Swali si kwamba finance bill imepita, haitatufaidi ama nini, lakini je, kuzilinda zile pesa sasa, ya kwamba je, ile miradi ambayo ndio imepaniwa sababu mpaka ifike kiwango cha kwamba hizi pesa zikatwe ama hii finance bill ipite, je, zitatunzwa vilivyo iende kwa ile miradi inayotakikana, ama baadaye zitafujwa, usikie sijui nani alichukua zake ngapi, sijui nani alichukua zake ngapi. Tukimaliza hii term hii ya Kenya Kwanza, iwe kiwango story nyingine tena, tusikie pesa sijui zilipotea ama mambo mengine.
Naam. Lakini kusema ni kwako, nimeona kwamba juzi bosi wako Honorable Mishi Juma Mboko ambaye ni commissioner sasa hivi alikuwa miongoni mwa wabunge ambao walighadhabishwa sana na mswada huu wa finance, na ni kwamba ni mmojawapo waliopinga vikali pale bungeni na kupiga kura ya no, na kaongea sababu nyingi sana. Lakini naona kwamba pia wewe msimamo wako kidogo unaangalia masuala yana tija kwamba huenda finance bill pia ikasaidia.
Naam.
Unalisema vipi swala hili?
Na yeah, kila mtu ana maono yake.
Naam.
Kuna vile mbunge, kama bosi wangu, kuna vile ambavyo yuaona kimtazamo wake, unaelewa, ambapo yuko sawa kulingana na upeo wake wa kuweza kuona.
Naam.
Unaelewa? Na mimi pia basi kimtazamo wangu pia mimi Kifikra zangu na ule upeo wa kuweza kuangalia kivyangu kinjia nyingine. Unajua hatuwezi sote tukawa tufikiria kitu kimoja.
Naam.
Unaelewa?
Naam.
Lazima pia kuna mwingine huyu yafikiria hivi, huyu yafikiria hivi, na tukija tukichanganya tuone kwamba tuweza kuendeleza vipi. Maanake saa hii tuambiane tu ukweli, waliopinga walipinga, lakini walioiunga mkono waliunga mkono na imepita. Sasa hii swali si kwamba tuzungumzie tena ile financial bill. Saa hii sasa tufikirie, ishapita, sasa twafanya vipi?
Songa mbele.
Twafanya vipi kusonga mbele?
Naam, Igwe, tunapeana fursa kwa wageni wetu katika kipindi hichi, na tupo katika hali ya kutamatisha. Kwanza kuweza kuzungumza moja kwa moja na tutazama katika runinga. Wewe kama MC Igwe, kuna vijana wengi sana wangependa kuwa katika nafasi yako uliofika hapa sasa hivi kama mfanyikazi katika afisi ya bunge chini ya uongozi wa Honorable Mishi Mboko. Kwanza ungemwambia nini yule bosi wako directly?
Mimi kwanza kitu ambacho nitaweza kuambia vijana wenzangu kwanza, manake nyinyi ndio watu ambao tunahusika sana na mambo mengi na tunapitia changamoto nyingi sana katika hii nchi. Tuweze kufocus katika maisha, usi give up mapema ati mimi sijui naishi na nyanyangu, sasa mimi naingia kwenye mihadarati, sioni maisha. Hata mimi nilienda nikaishi na nyanya, elewa? Hata mimi nilienda nikaishi na nyanya na siku give up kwa sababu ati naishi na nyanya, sasa mimi bana, mimi maisha yangu yameisha. Nilijituma, nikachukua nafasi ile ile, nikaangalia talenti yangu ni gani, nikachukua hiyo hiyo nafasi na mpaka sasa nimefika. Kwa hiyo angalia tu una kitu gani chengine ambacho kinaweza kukusaidia kama wewe, mbali na yale masomo unayosoma, mbali na nini, angalia kuna kitu gani chengine ambacho chaweza kukusaidia kama wewe, wallahi utaweza kufika pahali. Lakini ukijiweka kwamba wewe sijui umepotea, sasa watakutumia mihadarati, utapotea zaidi, utakula unga na wewe bana, watu watakuita teja. Unaona? Kwa hiyo hakutakuwa na faida yoyote katika vile vitu tunavyofanya, ama uweze kwenda kushika panga. Unaona kama hizi juvenile gangs, utapata wengine tu labda wame lose hope katika maisha. Utapata vijana wadogo wameingia pale mapema, unaona, katika makundi yale mabaya. Naambia kwamba huo ni muda unajipotezea ndugu yangu, kuweza kuchukua hatua mnazochukua za kushika mapanga, za kutumia mihadarati, hapo ni kuweza kujaribia maisha. Kwa hiyo chukua nafasi nzuri, watu watakuona, watu wako wanaona. Jichanganye, nenda sehemu, nenda kaulize vitu fulani hapa na pale, watu watakuweza kukusaidia. Watu wako ready hapo nje kusaidia watu, unaelewa? Watu wako ready hapo kuweza kusaidia watu. Njoo pale Anika Hub uweze kukutana na watu, uweze kupatia nafasi. Na mbali na Anika Hub kuna sehemu na nyinginezo na nyinginezo ambazo waweza kwenda wewe kama kijana ukashowcase kile ulicho nacho na ukaweza kusaidika na maisha yakaweza kubadilika. Hatuwezi kuwa kila siku vile vile tulivyo. Sasa hii tuna hii special economic zone ambapo miradi ile very soon itaweza kuanza kule, na kuna nafasi nyingi sana ambazo zitatokezea. Lakini je, watakwenda kina nani iwapo sisi vijana wengine hatutaki kuchukua ile nafasi, tukaenda katika vyuo, tukaenda kujifunza mambo kadha wa kadha? Unaona? Kwa hiyo tuchukue hii nafasi tusome pale, kidogo utapata masomo yenyewe sio muda mrefu, tutaweza kuchukua zile nafasi vijana wetu waweze kupata zile ajira pale. Kwa hiyo tusiweze ku lose hope, tuchukue nafasi vijana wenzangu, inawezekana. Kama sio leo, kesho, na kama si kesho, ni kesho kutwa. Siku yako ikifika, watu wako kwenye mlolongo, tuko kwenye mlolongo. Huyu anapata anaondoka, mwingine anapata anaondoka, mwingine anapata anaondoka, mpaka inafika wakati wako na wewe sasa unafikiwa na wewe unachukua, unaondoka, unaachia wenzako.
Naam, swadakta, asante sana ndugu mtazamaji. Bila shaka huyu tumekuwa naye ni MC Igwe, MC 002 akifuata nyao za MC 001, MC Songora. Bila shaka mpenzi mtazamaji, tumekuwa na kipindi chetu cha Sema na MC 001, Sema na MC Songora, my inspirational journey. Ingia katika comment section yetu ya social media platform hapo, tuambie ikiwa hii story ya MC Igwe wewe imeweza kutia morali, imeweza kukutia na tija ya kwamba utaweza kufuata nyayo za MC Igwe. Kupenda kumpata MC Igwe, utaweza kumpata katika mitandao yake ya Facebook, Twitter, TikTok, yuko pale ndani. Vile vile ukanda huu wa video tumekuwa live katika mtandao ya Facebook chini ya Manyatta Entertainment CBO. Tuko nao katika Songoliz TV, katika Community Hub, pia vile vile Zaid Macro Enterprise Seed Support Grant Platform. Vile vile baada ya hii kipindi tutaweza kupeperusha rasmi pale katika mtandao wa Songoliz TV ndani ya YouTube channel yetu. Bila shaka utaweza kufuatilia kipindi hichi. Pia vile vile tutaweza kukata video fupi fupi zenye na tija, msemo wa MC 002 MC Igwe, tuwe katika mtandao wa TikTok na pia katika platform zingine ambazo utaweza kupata habari zake kamili. Ndugu mpenzi, hapa ni studio za Songoliz TV ndani ya Likoni Sub County. Ikiwa wewe una story yako ya maisha, wewe ni kiongozi wa kijamii, kiongozi wa kifedha, kiongozi wa kitaifa, kiongozi wa kisiasa, na unajua kwamba fika historia yako ya maisha inaweza kumtia kijana moyo na kumtia morali wa kuweza kujinyasua katika masuala ya maendeleo, tunakwambia wasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0712 747 656. Sema nasi kupitia barua pepe ama email ukipenda, songoliztv@gmail.com. Ongea nasi, tutaweza kuwekea wewe ratiba bila shaka ya kuweza kunena nasi. Katika kipindi kijacho, siku ya kesho Jumatano, kuanzia asubuhi saa 2:30 mpaka mida hii, tutakuwa naye manager wa Constituency Office Likoni, manager wa Mheshimiwa Mishi Mboko, anaitwa Mohamed Nyembwe. Tutakuwa naye na haije kutueleza rasmi mazungumzo kuhusiana na historia yake ya maisha, ni vipi ameweza kujipata katika uongozi ule wa kuweza kusimamia kama mkurugenzi katika ofisi ya Honorable Mishi Mboko ambaye sasa ni commissioner. Alikuwa tamu yake ya kwanza kama maneja mbunge Likoni, na pia tamu ya pili hii. Je, ni vipi? Wengi kwa tamu moja miaka 2 wakafurushwa. Je, ni vipi ameweza kubaki mpaka katika tamu ya pili, bado yeye ameshikilia doria kama manager wa NGCDF? Pata mengi kupitia kwake siku ya kesho. Tukutane hapa hapa nikiwa wako mtangazaji mpenda maendeleo Nakshi MC 001 Songora. Asante sana, tuonane siku ya kesho. Asante.